Kuna mtu alisema kwamba kwenye show moja ya wasanii wa Bongo ukiita wasanii wanne, kila msanii akipanda pale ile mikono juu mikono juu, shabiki akifika kwanza inabidi kwanza ajichue mikono kwanza, kwa sababu shughuli ni nzito.
Mimi nitakwambia kitu kimoja bro, for sure. Sijajua nani ambaye ameongea hivyo, ila mimi nasema kitu kimoja. Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Mimi siamini kama, sijajua ni nani lakini.
Ni posti ambayo aliposti Jiwarawara, alisema kwa sasa hivi anajitahidi kuacha kufanya show za mikono juu.
Ah, okay. Sasa sijajua labda kwa mfumo wake toka maybe aanze kufanya mziki huenda alijitengenezea mazingira kama mimi mpaka naanza mziki wangu, yani mwanzo mziki wangu mpaka ninapokuja kustaafu maybe mziki, siwezi nikamwambia na sikute maybe katimiza hilo mpaka leo hajafanyaje, hajae kunini. Hiyo huwezi kumpangia mtu, si kajitengeneza. Kwa hiyo maybe pia tunabidi tuzifuatilie show za brother kwamba maybe ni yake. Ila sasa wengine sisi tushaona hizo mabrother wakifanya, unajua zile tunakuwa tunaona hizo. Yaani mashabiki zetu na pia wanapenda kwa sababu pia wanapenda zile tunavyokuwa nao sawa, connection, unajua tuna connect kwamba fanyeni hivi, tuwasheni taa, ni upendo bro. Mtu ukiambia hivi fanyeni hivi mnakuwa pamoja. Wewe unaweza kuongea na mtu ambaye aongee na wewe? Hauwezi. Maana yake ukiwaonea huruma kwenye mikono, unabidi uwaonee huruma mpaka kwenye makoo. Si ndio? Kwa sababu mtu unapomwambia, utamwambiaje mtu umuonee huruma kwenye mkono? Hivi unahisi tatizo la mkono na kolomeo lipi kubwa? Sio ula imbi, unajua umezoea kuimba. Kwa sababu wewe ukimwambia si nini?
Na mazoezi umefanya.
Nini nini nini? Inabidi naye afanyaje? Yule msanii. Kwa hiyo ibidi ukaonea huruma kwenye kuimba, kwenye kunini? Kwenye kuonyesha mkono, pia kwenye kuna kuimba pia. Asonge
Kwa hiyo tunakubaliana kwamba kimsingi aka ni utaratibu fulani ambao inabidi kawe endelevu kwa sababu is a vibe.
endelevu tumekakuta. Tumefanyaje? Kakuta. Sijajua kipindi cha kina Marijani huko kwa sababu hatujafanyaje? Ila sisi mabrother zetu ambao wametu inspire ni wakina brother Jinako, na mabrother wengine ambao ndo wametu inspire vijana wao, especially brother Jinako kwa sababu ndo mtu ambaye si kwa Mabantu ametokea kwenye kundi, au sio? Sisi tuna appreciate ni mabrother ambao tumejifunza kupitia wao. So tumeziona hizo kutoka hata kwao wao pia. Kwa sisi tumekuta na tunaendeleza. Kwa sisi naona ni sawa kuendeleza sababu mashabiki nao pia wanapenda. Hivi leo shabiki ukutana naye unampa 5,000, kesho ukutana naye usimpe 5,000, atakufurahia.
Anakaa siku mbaya.
Jana tumeimba, tumeonyesha mkono juu wanangu, tunapenda kama tunapendana kweli tuonyeshe mikono juu. Wewe tunapenda kweli, wanajua kabisa tuna connect, ndio kitu kizuri. Kesho ukija tu umeshuka, mtu ajisikii vizuri. So hii ni nzuri. Kwa mimi naona upendo.
Furaha inakuja pale ambapo kuna zile zingine wanasemaga asiyonyosha mpige kofi. Sasa pale ndo balaa linaanzaga.
Hayo mambo mengine. Kweli hata mimi ningeambiwa, ningesikia hiyo sio nzuri. Sasa utamwambiaje asinyosha? Hiyo for sure, hiyo sio nzuri. Hauwezi kumwambia asinyoshe.
Wao ndio wanaweza kuwalaumu, kulalamikia kwamba wameleta mfumo mbaya katika.
Sababu hiyo hata aliongea brother Nay. Shabiki usimfanye, usimwamuru, usimcommand, mfanye awe rafiki. Kama mnapenda muziki, kama mnatupenda, kama mnafanyaje, kwa ajili ya kitu fulani, kwa ajili ya upendo, nyosha mkono juu, tuimbe pamoja. Ndio nzuri. Kama mnatupenda vijana, kama unatokea mtaani, fanya kitu fulani, una inspire mashabiki, una inspire watu, unajua zile. Hiyo sio mbaya. Ile hiyo, sio nyosha, nyosha mpiga kofi. Kwa sababu mtu anaweza akapigwa kweli ujue. Sijui kama wanapigana, ila mtu ujue unamwambia mtu anakupenda ujue msanii. Wewe mnyoshe. Mabantu usonyeshe mkono hujanyosha. Unajua zile? Kwa mtu anaweza akafanyaje? Akai nini? Kwa hiyo kwa sisi mio naitamani isifanyike.